Taarifa hii inatokea Unguja ambapo waziri wa utalii na mambo ya kale wa serikali ya mapinduzi Zanzibar SMZ Simai Mohamed Saidi ametangaza kujiuzulu wadhifa huo. Kupitia video iliyosambaa mitandaoni usiku wa kuamkia leo Januari 26 mwaka 2024, Simai amesema amejiuzulu kutokana na alichodai mazingira yasiyo rafiki ya kazi. Simai pia ni mwakilishi wa Tunguu kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu na msemaji wa serikali Charleshillary amethibitisha kujiuzulu kwa waziri huyo. Katika taarifa aliyerekodi kwenye picha jongefu video, Simai amesema, nimeandika barua ya kujiuzulu nafasi yangu kuanzia leo Januari 25 mwaka 2024. Nimefikia uamuzi huu ambao si rahisi katika utamaduni wetu. Kutokana na hilo, jukumu namba moja la wasaidizi wa rais ni kumsaidia kutekeleza ilani, na inapotokea mazingira yasiyo rafiki katika kutekeleza jukumu hilo la ustawi wa wananchi, ni vyema kutafuta jawabu kwa haraka ili kazi ya kuwaletea wananchi maendeleo iweze kuendelea hata ikibidi kukaa pembeni. Amesema amefikia uamuzi huo mgumu wa kukaa pembeni. Ni taarifa hiyo kutoka Unguja, Zanzibar, ambapo waziri ameamua kuandika barua ya kujiuzulu na kuchapisha video mtandaoni na kueleza kile ambacho amekiandika kwenye barua hiyo na sababu ya yeye kujiuzulu. Mazingira ambayo si rafiki ya kazi ni yapi? Ndio swali ambalo kila mmoja anajiuliza. Pengine hana uhuru wa kutekeleza majukumu yake, ama kuna mtu anamuingilia katika majukumu yake. Yote hayo hatuna majibu. Endelea kutufuatilia, tutakujuza zaidi na zaidi.